Takriban watu 21 wakiwemo watoto wameuawa baada ya basi lao kuvamiwa na watu wenye silaha katika jimbo la Sokoto, kaskazini magharibi mwa Nigeria, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na polisi wa taifa hilo. Walikuwa wakisafiri kutoka mji wa Sabon Birni hadi katika mji wa Isa karibu na mpaka wa Niger. Msemaji wa polisi Sanusi Abubakar amewaambia waandishi wa habari kuwa wengine kadhaa wanapata matibabu hospitalini kutokana na majeraha ya moto. Baadhi ya ripoti zinaonyesha kuwa idadi waliouawa ni karibu 30. Mmoja waliohusika katika kuwasaidia majeruhi ameelezea tukio hilo kuwa ni la kutisha na kwamba wengi wa waathiriwa wameshambuliwa kiasi cha kutotambulika kwa haraka. Shambulio hilo limetokea siku ya Jumatatu jioni, lakini kwa bahati mbaya taarifa zimepatikana kwa kuchelewa kutokana na huduma duni za mawasiliano katika eneo hilo. Baadhi ya ripoti zinasema kwamba washambuliaji walichoma gari hilo kwa makusudi na kuwachoma moto watu waliokuwa ndani, wakati habari nyingine zikionyesha kuwa moto huo uliwashwa katika basi hilo kutokana na milio ya risasi na washambuliaji. Polisi wanasema kwamba wanaendelea kuchunguza mazingira ya shambulio hilo. Kuwachoma abiria wakiwa ndani ya gari, hasa kwa matukio ya watu wenye silaha, sio jambo la kawaida katika eneo hilo. Ni mbinu ambayo kwa kawaida hutumika na kundi la wanamgambo la Boko Haram ambalo huendesha shughuli zake hasa hasa katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Nigeria. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi NaSauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyokuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia na kusachi www.sns.co.tz. Mimi ni Harith Jaha.